Karibisha Reverend. Karibu Pastor Florence.
Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujasalimiana kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Anashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na fadhili zake na kwa sababu ya kibali cha uhai ambacho amehifadhi ndani yetu. Mungu wetu ni mwaminifu, na tena kwa sababu ya kutuleta katika nyumba yake asubuhi ya leo. Nataka bila kuharibu wakati tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 12, Acts chapter number 12. Acts chapter number 12. Nataka kusoma mistari michache hapo, mstari wa kwanza mpaka wa 11, lakini kwa wakati wako unaweza kusoma mpaka 18. Acts chapter 1, chapter 12, verse 1. It was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. He had James, the brother of John, put to death with sword. When he saw that this pleased the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the Feast of Unleavened Bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to be guarded by 4 squads of 4 soldiers each. Herod intended to bring him out for public trial after the Passover. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between 2 soldiers, bound with 2 chains. And number 6. Verse number 6. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between 2 soldiers, bound with 2 chains, and sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. "Quick, get up," he said. And the chains fell off Peter's wrist. Then the angel said to him, "Put on your clothes and sandals." And Peter did so. "Wrap your cloak around you and follow me," the angel told him. Peter followed him out of the prison, but he had no idea that what the angel was doing was real happening. He thought he was seeing a vision. They passed the first and second guard and came to the iron gate leading to the city. It opened for them by itself. And these went through it, and they went through it. When they had walked the length of one street, suddenly the angel left him. Then Peter came to himself and said, Now I know without a doubt that the Lord sent his angel to rescue me from Herod's clutches and from everything the Jewish people were anticipating. Praise the name of the Lord. Kanisa, Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusu kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma, praying without ceasing. Praying without ceasing. In this chapter, mahali tumesoma, it is a very nice chapter.
In your own time, go and read the whole chapter. Utaelewa vizuri na hata utabarikiwa zaidi. Wakati huu ni wakati ambao ulikuwa mgumu sana. Wakati kanisa la Mungu lilikuwa linateswa. Wakati viongozi hata wa the Jewish leaders hawangetaka kusikia mambo ya Yesu ikitajwa. Lakini ikatokea ikawa ni wakati ambapo mitume wa Yesu walikuwa ni lazima wahubiri Injili, maana ilikuwa baada tu ya Yesu kukufa, kufufuka na kwenda mbinguni. Ikabidi wahubiri Injili. Na wakati huu haukuwa wakati mzuri, ulikuwa wakati mgumu, wakati hawakuwa na uhuru wa kuabudu, wakati ambapo ilikuwa ni lazima wahubiri, lakini wahubiri kwa vyovyote vile, wakati uliokuwa mzuri na wakati usiokuwa mwema. Wakati huu wakaendelea kuhubiri Injili. Na tunaambiwa hapa katika kifungu hiki, Mfalme Herodi alikuwa amemshika Yakobo na alikuwa ameuliwa kwa upanga. Na alipoona jambo hilo limependeza watu sana, akachukua hatua nyingine, akamshika Petro. Na Petro alishikwa wakati, naweza kusema it's like huku kwetu like Friday hivi, wakati hata huku watu hawaendi kotini on Saturdays and Sundays. Watu wakishikwa wanawekwa mpaka Monday ndio wapelekwe. So it was during the Passover, and then Peter akawekwa ili asubiri wakati huo upite na wakati wake ufike ili apate kuliwa. Herodi alipoona mambo haya yalipendeza watu, akasema ataendelea kufanya hivyo kwa sababu haja yake alikuwa amalize mitume wa Yesu ili neno hili lisiendelee kuhubiriwa, na akawekwa katika gereza. Biblia imetuambia ukisoma vizuri ya kwamba alifungwa na akalindwa na askari wa nne mara nne, wa nne mara nne. Hawa walikuwa askari 16 wakilinda mtu mmoja. Mahali sehemu moja ama mlango mmoja alikuwa na nne, lingine nne, lingine nne, na alikuwa amesimamiwa na askari wanne. Na hii inaonyesha ya kwamba hata Herode mwenyewe alikuwa na shauku, alikuwa anahofia kwamba labda Petro anaweza akatoroka, hata ingawaje alikuwa mtu mmoja. Basi akaamrisha asimamiwe na askari wa nne wa nne wa nne mara nne ili asipate nafasi ya kutoroka, na akawekwa pale. Wakati huu Petro aliposhikwa, kanisa la Mungu lilichukua nafasi ya kuomba. Na wakati huu ulikuwa wakati wa kuomba with seriousness. Ulikuwa wakati wa kuomba kwa mioyo yao yote. Ulikuwa wakati au kwa wa mchezo. Ulikuwa wakati ambao waliamua tuombe, waliamua liwe liwalo, kwende vile kutaenda, na wakajipeana sana kuomba. Na walipokuwa wanaomba, they were very much specific during this time. Kwa sababu ni nini ilisababisha waombe? Waliomba kwa sababu ya Petro ambaye alikuwa ameshikwa, amewekwa jela na alikuwa anangojea wakati wake wa kuuliwa. Kwa hivyo kanisa la Mungu likashikana mkono, wakasema tutashikana na tutaungana na tutasimama na tutaomba kwa sababu ya Petro. Na basi isipokuwa hawakuwa na hiyo nafasi, hawakuwa na uhuru wa kuabudu, hawakuwa na nafasi ya kuja kanisani kama hapa, waweze kushikana mikono, waweze kuimba nyimbo, waweze kuomba kwa sababu ya Petro. Lakini ilikuwa ngumu sana, ilikuwa lazima wajifiche mahali ili wazungumze na Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu ilibidi kulingana na vile mambo yalikuwa yanaendelea. Na wakiwa katika ile hali, wakajifungia katika nyumba ya mama mmoja. Na wakati ulipokaribia, just a day before the day of persecution, Mungu akatuma malaika wake. Na alipoingia katika jela mahali Peter ama Petro alikuwa amefungwa, Biblia inatuambia kwamba alimwamsha, akamchapa, akamwambia get up, amka. Akamwambia valia nguo lako, valia viatu zako, na akamwambia nifuate. Petro akafuata malaika wa Mwenyezi Mungu. Katika akili zake na mafikira yake, Petro alidhani ya kwamba alikuwa anaona maono ama ndoto ya haina, Na akamfuata, wakapita lango la kwanza, akafungua malaika. Wakaenda lango la pili akalifungua. Mpaka la mwisho Biblia inasema ya kwamba the iron gate ambayo ilikuwa ngumu, ambayo ilikuwa nzito, ambayo ilikuwa imeundwa kabisa, kwa sababu ndio ilikuwa lango la mwisho, liwe hakuna yeyote anaweza akapita pale bila kufunguliwa. Walipokaribia lile lango, Biblia inatuambia kwamba likajifungua lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lango likajifungua na wakapita. Walipotembea kiasi, malaika wa Mungu akaepa. Na hapo Petro akajirudia. Mawazo yake akamrudia. Akili zake zikamrudia. Akajua kweli sikuwa ninaona maono. Kweli Mungu amemtuma malaika wake ili aje kuniokoa. Na alikuchukua hatua baada ya hayo, kwa sababu alijua wapendwa waliungana kwa nyumba ya Mariamu kwa ajili ya kuomba. Alienda pale. Sitaki tuongee zaidi ya vile kulienda pale, lakini ukisoma utaelewa. Lakini ile jambo nataka tujue hapa ni ya kwamba when Peter was in the prison, when he was kept there, the church maintained constant prayers for him. Kanisa liliomba bila kukoma. Walisema tutaungana na tutaomba, na kwa imani kubwa Mungu wetu wa mbinguni ataweza kumwokoa Petro. Na walipokuwa katika ile ya maombi, hali ya maombi, kwa maoni yangu ninawaza na kuona ya kwamba there was no joke. Hakukuwa na mchezo. Kila mtu amlililia Mungu, kila mtu alimwendea Mungu kwa njia ile angeweza kwenda nayo, kwa hali ile angeweza kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa staili yeyote ile mtu angeomba, angetamka maneno na angekuwa, ili Mungu wa mbinguni akaweza kusikia. Na ninaposoma hapa, Biblia imeniambia kwamba wapendwa hawa hawakuomba mchana na usiku wakaenda kulala. Waliomba usiku na mchana. Na hata wakati huu Petro aliokolewa kutoka gerezani, wapendwa walikuwa wangali katika maombi. Walikuwa wamejifungia katika chumba cha Mariamu wakiongea na Mungu aliye mbinguni. Waliomba bila kukoma. Hawakujali ni yepi yatatokea. Wakati Petro alishikwa, walijua kweli kumeharibika, ni kubaya. Wakajua ya kwamba ni heri tujipeane kwa Mwenyezi Mungu, na wakaingia katika maombi na wakaomba sana, ingawaje hakukuwa na nafasi nzuri ya kuomba. Hawakuwa na uhuru wa kuabudu, walikuwa wamefinywa. Walikuwa mtu akisikika anaongea anatamka neno Yesu, alikuwa katika hali mbaya. Lakini mitume walihubiri Injili katikati ya changamoto zote. Wapendwa, kanisa waliungana pamoja na wakaomba katikati ya changamoto. Na baada ya maombi, baada ya kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu alijibu maombi yao. Bwana asifiwe. Bila kujua, bila kutarajia, Petro akatolewa katika gereza. Bila kutarajia wakati kama huu aweze kuwafikia, akabisha mlango. Msichana mmoja mjakazi alikuwa anaitwa Roda, alienda kujibu mlango. Na aliposikia sauti ni ya Petro, akajawa na furaha kubwa. Hakuweza kulifungua lile lango, lakini akarudi kwa furaha kuambia Petro yumo mlangoni. Wakamwambia una kichwa mbaya wewe. Akazidisha kuambia yumo. Na walipoenda kufungua wakapata ni yeye, walifurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema leo tunazungumzia kuhusu kuomba bila kukoma. Wapendwa, kuna haja ya kuomba. Kuna haja ya kuomba pasipo kukoma. Wakati una nafasi ya kuomba, omba. Wakati hakuna nafasi ya kuomba, omba. Maombi ni nguzo. Maombi ni jibu la kila swali lote. Maombi ni suluhu ya kila shida ambayo tunakumbana nayo katika maisha haya. Wakati walisitiza maombi sana mchana na usiku, na wakasema tutaomba angalau Baba yetu wa mbinguni aweze kumhurumia Petro na aweze kumpatia njia angalau asife ama asiuliwe. Nyakati nyingi wakati tumepatwa na uchungu, ama wakati tunaomboleza, ama wakati umepoteza mtu ama jambo ama kazi, Mambo kama haya yanatusukuma katika maombi. Wakati changamoto zimekuja kwetu, zinatusukuma ili tuweze kuomba. Na nyakati nyingi wakati tunajipeana kwa Mwenyezi Mungu, tukiwa na nia nzuri, tukiwa tumejitolea, wakati umejitoa mbele za Mwenyezi Mungu, ni lazima kuna jibu. Hiyo ndio inakuwa a point ya kubadilika. Mungu wa mbinguni asikia na anatenda. Wakati ule Yakobo aliuliwa, Herode akaona mambo ni mazuri, umati umefurahia, akasema nitamshika Petro naye nitamuua, na ninajua bila shaka watu watafurahia. Petro akufa kwa sababu kanisa lilijipeana na likaweza kuomba. Wakahubiri injili hata kupita kwa nyimbo, kupita kwa maombi. Mitume wakahubiri injili wakati uliofaa na wakati usiofaa. Na neno la Mungu lilikuwa. Neno la Mungu lilikuwa na likaongezeka zaidi, na watu wakaendelea kumpokea Mungu kwa sababu ya mahubiri ambayo mitume walifanya. Na kwa sababu ya hayo kanisa la Mungu likakuwa na likawa na nguvu. Na ndio sababu walijitolea na kujipeana zaidi kuomba kwa sababu ya Petro wakati alikuwa ameshikwa kule gerezani. Na kwa sababu ya ile kutilia mkazo, ile kutokoma, ile the nagging, waliomba wakaomba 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 mpaka Mungu akiwa juu mbinguni akaona kweli hawa watu wamenililia, na akamfungulia Peter. Peter hakuliwa. Maombi yakafanya kazi. Kulingana na kifungu hiki, ukisoma vizuri utaona ya kwamba wakati Yakobo aliuliwa, watu walifurahia. Herode akaona kweli sifa zimenirudia. Akafikiria nikimuua Petro sifa zitakuwa kubwa kwangu. Lakini mwishowe Mungu alibadilisha maneno. Hapa hii sehemu na hii mstari wapendwa waliomba, it became a turning point. Mambo yakabadilika, sifa zikamrudia Mungu badala ya kumrudia Herode, kwa sababu ya maombi ambayo wapendwa walifanya. Katika sehemu hii ambayo tumesoma, unaposoma vizuri na kuchambua hiyo mistari, utapata ya kwamba hao watu walikuwa specific katika maombi yao. They prayed without ceasing. Maombi yao ilikuwa bila kukoma. Hawakuomba wakasema tupumzike tufanye hii, tuombe leo, kesho turuke, tuombe kesho kutwa. They prayed without ceasing. Tabia ya maombi yao, it was without ceasing. Praise God. Na ukiangalia tena, who made this prayer? It was the church. Mimi sikuona pastor ametajwa hapa. Neither mitume wale tunasema wanaweza kuwa na nguvu ya kiroho ya kuwaongoza hawajatajwa hapa, lakini kanisa wapendwa wametajwa hapa. So the prayer was made by the church. Ni jukumu letu kama wapendwa, kama kanisa, kuomba kwa sababu ya wenzetu, kuomba kwa sababu ya jamii zetu, kuomba kwa sababu ya nchi yetu, kuomba kwa sababu ya ulimwengu, kwa sababu kanisa liliungana kuomba kwa sababu ya Petro. And they prayed without ceasing. And we are encouraged to pray without ceasing. Tuwe na tabia ya kuwa waombezi, kuomba kila wakati bila kukoma, kuomba Mungu wa mbinguni anapoona tabia yetu ya kutokoma. Mungu wetu wa mbinguni, roho ya Mungu inaguswa na maombi yetu, na majibu ya maombi yetu inashuka na inakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. The church made the prayer. And also the prayer was made unto God. It was not meant to any other person. Haikufanywa kwa mwingine. There are more than a million gods that are worshipped by people. Kuna miungu mingi zaidi ya milioni ambao watu waabudu katika ulimwengu. But there is only one true and living God that hears and answers our prayers. Praise God. Ni Mungu mmoja tu, Mungu wa mbinguni, ambaye yuwasikia maombi yetu na ambaye anatujibu. Bwana Yesu asifiwe. The prayers were meant unto the living God.
Walimuomba, maombi yao walielekeza kwa Mungu wa mbinguni aliye juu zaidi. Na pia hawakuomba ya kila kitu. Walikuwa na mahitaji mengi ya kuombea. Walikuwa na changamoto nyingi ambazo walikuwa wanaweza kuombea. Kama wakati huu walikuwa wanajifungia mahali kwa chumba cha mama mmoja. Hawangekutana katika hekalu kama hapa waombe. Wangeungana na waombe, waambie Mungu tunataka freedom of worship, hawakuombea hiyo. They were specific. They prayed for Peter. The prayer was made for Peter. Kwa sababu ni yeye alikuwa jambo linawasuta sana. It was made for Peter. We have a responsibility as a church. It is our responsibility to intercede for those who are in bonds. Tuwaombee wale wamefungwa kama sisi, kama tumefungwa pamoja nao. Tuombe kwa sababu ya wale wamekumbwa na changamoto za kila aina, sawa na kama tuko ndani ya hizo changamoto. Ni jukumu letu kama kanisa tusimamishe kazi ya Mwenyezi Mungu. Ni jukumu letu tusimamishe hata nchi yetu. Mambo yale tunapitia, nchi yetu tunapitia ni mengi sana. Mambo ambayo yanatendeka katika nchi yetu na ulimwengu wote ni mambo magumu, mengine ya kusuta mioyo yetu, mengine ya kukasirisha Mwenyezi Mungu. Ni kazi yetu kama kanisa tuungane pamoja na tuombe bila kukoma. They prayed without ceasing. Praise God. Waliomba. At the end of it, that was a turning point. God answered their prayers. It is never late. You are not too busy to pray. And our God is not too busy to hear and answer. When prayers go up, what comes down? Yes. The church prayed. We are encouraged to pray. This time, walikuwa wanaomba, it was so much bad than today. Ulikuwa wakati mbaya zaidi ya vile kuliko leo. I can remember the last 3 or 4 months, we could not meet here. Hatungekutana hapa, hatungekutana hata kwa nyumba ya mtu, twende tuombe watu kama watano, zaidi ya watu watano ama 10. Hatungeweza kufanya hivyo. This was a very good experience. Yaani Mungu aliachilia tu, ninaona tu. Najua hakuna kitu, kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Na labda Mungu aliachilia mambo haya yakue ili tuonje kidogo. Most of the time tunaomba na we pray for those who don't have freedom of worship. Tunawaombea ambao hawana uhuru. Sisi Mungu tunashukuru umetupa uhuru. Uhuru ulikatika kwa miezi kadhaa na tukaonja na tukasikia vile inaonja. Hawa hawakuwa na nafasi, but they prayed. Amidst the challenges, they prayed without ceasing. Na wakasimama na wakasema tutaungana ili tuweze kuomba. Tutaomba kwa sababu ya kazi ya Mungu na kwa sababu ya kusimama kwao, kwa sababu ya maombi hao. Hata Biblia inasema kazi ya Mungu ilikuwa na ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wakaweza kumpokea Yesu kwa sababu ya kazi ambayo kanisa la kwanza lilifanya. Ni jukumu letu wapendwa kusimamisha kazi ya Mungu. Ni jukumu letu kuomba. Personal prayer, intercessory prayer, it is Christ's command. Ni wakati ule tutajua jinsi ya kusongea mbele ya Mungu na kujiombea sisi wenyewe. Na wakati ule tutajua jinsi ya kwenda mbele ya Mungu na kuomba kwa sababu ya wenzetu, kuomba kwa sababu ya marafiki, kuomba kwa sababu ya majirani, kuomba kwa sababu ya kanisa, kuomba kwa sababu hata ya wachungaji na hata nchi yote kwa jumla. Sisi ndio nguzo la nchi yetu na jamii zetu, ambao Mungu alitushika na akatuokoa. Ni sisi tu Mungu akiwa juu mbinguni anatarajia tusimamishe jamii zetu, tusimamishe kanisa, tusimamishe nchi. Na katikati ya changamoto ambazo ziko, tunatakiwa tufanye nini? Tusimame na tuombe. Tusimame na tuombe. Tuwe waombezi kila wakati, tuwe watu wa kuomba. Nilipokuwa hapa nikakumbuka story ya Jonah.
Jona ambaye alitumwa na akakataa kupeleka ujumbe, akaamua kutoroka na kwenda upande mwingine. Ilibidi aombe akiwa katika tumbo la samaki, na aliomba sana kwa sababu kile alipatana nacho pale hakikuwa kizuri. Anaielezea kama alikuwa katika hell, alikuwa katika mahali ambapo jehanamu ni pabaya sana. Na akiwa pale alikumbuka na akaomba Mungu, na kwa sababu ya ile nguvu alikuwa nayo ya kuomba, Mungu alimsaidia na akamrisha samaki likamtapika katika nchi kavu. Maombi akafanya kazi. Muone Nehemia wakati alipashwa habari kuhusu ukuta wa Yerusalemu ya kwamba umebomolewa, umeharibika na kumechoma, lango zimechoma, na akaamua nitaomba. Baada ya kuomba na kufunga na kwenda kwa mfalme, aliweza kuongea naye, na akiwa katikati ya maongezi yake na mfalme, Nehemia akasema, akafikiria na akasema ya kwamba hata kama niliomba awali, hata kama nilifunga, wakati huu ni wakati ambao natakikana nitoe uamuzi ama niombe jambo ambalo litanisaidia. Na Biblia inasema katikati ya maongezi yake na mfalme ambaye alikuwa mwajiri wake, Nehemia aliomba, he fired a prayer to God. Aliyosema ya kwamba niliomba kitambo awali na nikafunga, lakini wakati huu alipokuwa anaendelea kuomba na mfalme, kuongea na mfalme, ilibidi katikati ya maongezi bila hata mfalme kujua akafanya ombi, kwa sababu alitaka Mungu amsaidie. Na Biblia inasema immediately God answered the prayer. Praise God, church. It is on the prayer that can make us succeed. Bila maombi tu wadhaifu sana. Ni lazima tuombe katikati ya changamoto, katika mambo yote ambayo tunapitia. Hata wakati huu wa corona si mbaya, haujakuwa mbaya sana. Huo wakati hakukuwa na corona, but it was more worse than today. And they prayed. Saa hii hata ungekuja hapa wakati huu wa corona uombe, hakuna mtu angekuongelea. Utaomba na uende nyumbani. Mkuja hata kila mtu akae pake aombe na aende. Lakini that time mkipatikana, mkijulikana, hata usikike ukitaja jina la Yesu, ilikuwa balaa sana. But they prayed. Hawakuchoka. Hawakujipenda sana. Walisema tutaenda mbele ya Mungu. Usaidizi wetu, msaada wetu uko kwa Mwenyezi Mungu. Na walisonga mbele ya Mwenyezi Mungu bila kuogopa, isipokuwa walijifungia katika chumba cha mmoja wao, lakini waliomba. They prayed. We need to pray wakati wote, wakati unaofaa na wakati usiofaa, na Mungu wetu atatubariki. Labda God allowed this pandemic to happen so that it can be a turning point to most of us or to all of us. We don't know. It is the time we need to go before God and pray. Pray without ceasing. Pray every time, as those who went before us did. They prayed and they sought the face of God. And God was found. Wapendwa, tuwe na tabia ya kuomba bila kukoma. Usiwe mtu wa kuchoka. Nakwambia maombi ya wapendwa yalibadilisha kila kitu. Sifa zote za Herodi zikamrudia Mungu na jina la Mungu likatukuka na neno la Mungu likaendelea kukua. Kwa hivyo, if they did, why not us? Why can't we do it? We have that freedom. It is there, it is here with us. We have all the time. We can do it even when we are traveling. We can do it even in our places of work. We can do it anywhere. We have that freedom. If the Church of God did, and God answered and performed miracles, we can do it. And things can be turned around. And our God is faithful. The only and true God, God of heavens, can hear and answer our prayers. He did, and he can do it today. Praise God. That God who did during that time of Peter, he is very much able to do it today. If we seek God with all our hearts, we are going to find him. May God help us. Let us know that without prayer, We cannot do anything. But with prayer, everything is possible. Our God is faithful and is good. There are more than a million gods, more than many things that people seek their help. Even others, they cannot talk, they cannot hear, they cannot see. But people go to them earnestly, committedly, asking them to help them. They have not spoken to them in one day. They have not heard of their prayers. They have not made even a little movement. But our God, the one and true living God who is in heaven, once you fire your prayer to him, our God is not too busy to hear and to answer. Praise God. May God help us. Mungu atusaidie wapendwa, na tusimame kwa maombi. Ile kitu itatusaidia wakati huu ni maombi, hakuna kitu ingine. Nataka tuombe, na pamoja na hayo nataka kuomba kwa sababu ya sadaka. Sadaka na fungu la 10. Na kwa sababu ya hali vile ilivyo siku hizi hatuje hapa mbele. Taomba wale wako walikuwa tayari na fungu wasimame. Kila mtu mahali yuko ili tuombe, alafu tutaleta sadaka zetu. Wale tumekuja tayari na fungu zetu, naweza kusimama tu mahali yuko. Na baada ya hiyo tutaleta sadaka zetu. Na pia wale tuko nyumbani hatujaweza kufika, tunakumbushwa pia tunaweza kutuma sadaka zetu na fungu zetu kwa account ambayo tumepewa, na Mungu wetu ataendelea kutubariki. Mungu wetu ni mwaminifu. One thing we need to know is that kutumikia Mungu ni baraka. Usikubali kusukumwa kutumikia Mwenyezi Mungu. With or without challenges, our God is ready to answer our prayers and to help us. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa matendo yako mema. Asante kwa kunena nasi asubuhi ya leo. Wewe peke yako uliyetukuka na uliyeinuliwa zaidi ya miungu yote, una uwezo wa kusikia maombi yetu na kujibu Mungu wetu. Wewe peke yako ndiwe tunasongea mbele yako asubuhi ya leo, tukikiri ya kwamba Mungu wetu unastahili. Tunaomba upate kupokea sifa na utukufu ukiwa juu mbinguni. Na tunaomba ututie nguvu katika roho zetu Bwana, na hata katika miili yetu, ili tukutende kazi wakati huu tunazo nguvu Bwana. Wakati huu ambao kuna changamoto nyingi, Jehova Mungu wetu, tunaitisha nguvu zako, tunaitisha Roho Mtakatifu na malaika wako Bwana. Uwepo wako ukawe pamoja nasi na utusaidie ili tukutende kazi wakati huu Mwenyezi Mungu. Asante kwa maana utatusaidia. Tunashukuru ni kwa sababu ya umbali huu ambao umetuleta Bwana. Asante kwa kutulinda na kutuhifadhi Mungu wetu, na kutupa nafasi ya kuungana na kusikia neno lako Mwenyezi Mungu. Pokea sifa Mungu wetu, ni kwa sababu unastahili. Asante ni kwa sababu ya ndugu yetu ambaye amesimama mbele yetu na mbele yako Bwana, kwa ajili ya kuleta sehemu yake ya 10 Mfalme. Na kushukuru ni kwa sababu yake Mungu wetu, tunamuombea ili Mungu kamkumbuke na kumuonekania. Bariki kazi ya mikono yake Jehova mwana wa Mungu, jinsi ulivyoahidi katika neno lako Mfalme. Naomba ya kwamba utambariki atokapo na arudipo. Naomba ya kwamba utaonya mharibu ya kwamba Jehova hakuna changamoto ambazo zitampata katika hali yake yote ya maisha. Mwana wa Mungu, damu yako ikanene katika maisha yake Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako Mungu wa rehema, na hata wale wengine wanatuma sehemu zao na sadaka katika akaunti Mwenyezi Mungu, tunazidi kuwaombea pia, ukawakumbuke, ukawatende wema mwana wa Mungu, ukawafunike na damu yako Mfalme uishie milele. Ni kwa sababu ya uaminifu wao Jehova Mungu wetu. Baba, tunakubariki na tunakuinua sana, ni kwa sababu ya sadaka ambazo tunakutumikia nazo Mwenyezi Mungu. Asante kwa kutubarikia Mungu wetu. Tunaomba ya kwamba tunapozileta Mungu wetu utazibariki ili zitende kazi yako Jinsi ulivyokusudia, mfalme wa falme. Asante kwa kuwa pamoja nasi Mungu wetu. Wale wako manyumbani tunawaombea. Tunajua wengine hawezi wakafika kwa sababu ya hali zao Mungu wetu za afya na mambo mengine. Jehova Mungu wetu, tunaungana pamoja nao asubuhi ya leo tukikubariki na kukuinua ni kwa sababu yao, na tunawaombea wabariki unapotubariki Mungu, na kama kanisa tunaitisha neema yako na msaada wako, tusaidie na utuinue hata wakati huu wa changamoto, tukakuone Mungu wetu ukiwa mkuu zaidi ya changamoto ambazo tunapitia. Mungu, tunenyeshe mvua ya baraka, tuonekanie ni kwa sababu unastahili. Uwepo wako ukawe pamoja nasi na neema yako ikashuke na kututenda wema. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tunaweza leta sadaka zetu vile huwa tunaleta. Nilipoona hizi hatua sikujua, kumbe nilikuwa naona mtu alikanyanga rangi akakuja, kumbe ilikuwa inamaanisha. So katika hatua ambazo ziko hapa unaona zimeachana umbali ambao unastahili ili tusitangamane sana. Kwa hivyo tunaweza kusongea tulete sadaka zetu, na hata sehemu ya 10 pia tutaweka kwa sanduku hizi ambao tunatumia, na Mungu wetu atatubariki. Mungu awabariki na hawe nanyi.
Bwana asifiwe. Napenda tusimame tunapoleta sadaka zetu kama vile tumefahamishwa na pia tuna encourage kama unaweza kutuma sadaka yako ama fungu yako direct kwa bank account kama vile tumekuwa tukifanya. Tunaendelea na kuwahimiza tufanye hivyo ili kupunguza handling of cash kama vile tunavyojua, na tunahimizwa na Ministry of Health ya kwamba pia kushikashika pesa inaweza kusababisha maambukizi. Na kwa hivyo if you can be able to send it direct to bank, sawa, fanya hivyo. Wale tuko manyumbani tunaweza fanya hivyo, na wale tuko hapa pia kama unaweza tuma kwa Equity Bank account kama vile tumekuwa tukisema, na paybill ni 247 247, and then unaweka account ya church itaweza kufika. Na tunashukuru, tunawashukuru wote pia wale mmekuwa mkituma sadaka na fungu kwa ajili ya kusimama na huduma hii. Kama vile nilitaja Jumapili iliyopita, tunashukuru Mungu ingawaje tuko wachache na tuko kanisa changa, Mungu ametuwezesha. Kuna makanisa yameathirika pakubwa, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake, na kwa hivyo tunashukuru Mungu. Naomba tutasimama pia, tutumie bulletin. We encouraged from last Sunday, if you can be able to download nyimbo za sifa kwa simu yako itatusaidia. Napenda tuimbe twamsifu Mungu tunaposimama, na wale ambao watakuwa wanaleta sadaka, wale tuko upande huu tutafunga laini tu na tuhakikishe tume keep distance. Tutaweka hapa na tuzunguke. Wale wako upande ule pia tutapitia hapa na tuweke na tuzunguke tunapoimba hiyo na tunapoendelea na kutamatisha ibada yetu. Twamsifu Mungu tukiwa tumesimama. Twamsifu Mungu. Sing. Twamsifu Mungu kwa mwana wa pendo aliyetufilia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, Sifu Mungu kwa neema yote, ametukomboa akatuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Utubariki. Tuamshe tena, tujaze mapendo, na moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Utubariki. Napenda tuchukue nafasi ya kuomba, na napenda tuzidi na kuomba kwa ajili ya maambukizi ya korona inayoendelea katika nchi yetu. Kama tunavyojua yamekuwa yakipanda, lakini tushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Isingekuwa mkono wa Mungu na maombi ambayo tumefanya na Bwana kutukinga, tumekuwa tumeathirika vibaya. Tushukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda na kuomba ya kwamba ataweza kusikia maombi na dua yetu na kuweza kuponya nchi yetu, na hasa kuwaponya wale ambao wameambukizwa katika ugonjwa huu. Zaidi ya 20,000 katika nchi yetu wamepata maambukizi, lakini tunashukuru ya kwamba pia Bwana amewaponya. Na pia tuwaombee wale ambao pia wamepoteza wapendwa wao, ili Bwana wafariji. Zaidi ya 300 wameweza kupoteza maisha yao. Tuwaombee ya kwamba Bwana wafariji na wasimamishe, na hasa wengine, hasa kama ripoti ya jioni, chuo kikuu cha Nairobi kimeathirika, several staff, I think over 5 wameweza kupoteza maisha yao. Kwa hivyo tuweze kuomba ya kwamba Bwana atafariji jamii hizo, na pia tuombee wahudumu wa afya wanapotushughulikia, wanaweka maisha yao kwa ajili ya kutushughulikia, na kwa hivyo tuwaombee ili Mungu awakinge kwa ajili ya maambukizi haya, na kuomba ya kwamba Bwana atatukinga, atakinga watoto wetu, na hasa watoto na vijana. Imekuwa vigumu kujikinga kama mnavyojua, isipokuwa mkono wa Mungu. Na neno lake la Mungu linatukumbusha kwamba Mungu asipolinda mji, wa ulindao wafanya kazi bure. Na kwa hivyo si kwa kuwa tunajua kujikinga, lakini tuzidi na kushukuru Mungu na kuomba ya kwamba ataweza kunyosha mkono wake na kutukinga na kusimama pamoja nasi. Na washirika wetu ambao wamekuwa jisikii vizuri, tuzidi na kuombea. Tuombee Jane Ngwaya, alifanyiwa surgery mwanzoni wa mwaka na surgery haijapona, mguu umekuwa na changamoto, kwa hivyo tuzidi na kumwombea. Babake Agnes Malundu, our development chair, alianguka na kaumia, akaweza ku crack hip joint na amelazwa hospitali ya Ikutha. Kwa hivyo na amekuwa na complications ya sukari na pressure. Kwa hivyo pia tumkumbuke dada yetu Frida Mumbua amekuwa jisikii vizuri, na wale wengine katikati yetu, and I think also mother-in-law wa Catherine Mutuku pia amekuwa jisikii vizuri, na wale wengine katikati yetu na majirani ambao wamekuwa wajisikii vizuri, tuzidi na kuomba ya kwamba Bwana ataweza kunyosha mkono wake, na pia kuombea amani katika nchi yetu. Tunajua kuna sehemu ambao kumekuwa na mapigano, wengine wamepoteza maisha yao, wamepoteza mali yao. Upande wa Baringo pia mafuriko imezidi, na kuna wengi ambao pia wamepoteza mahali kwa kuishi. So I want us to take about 2 to 3 minutes tuweze kuinua mahitaji hayo mbele zake Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu limetukumbusha kwamba the only way we can fight this battle ni kuinuka juu kwa maombi, kuomba bila kukoma. Herodi alitumiwa na shetani kwa ajili ya kutesa kanisa.
Na hili janga la corona limekuja pia kwa ajili ya kutesa kanisa. Imekuja imeathiri ushirika wetu, tuwezi tukakumbatiana, tuwezi tukakutana kwa nyumba kuomba, tuwezi tukawa na ushirika, tuwezi tukawa na ibada tukiwa na uhuru. Ni njia moja ambayo shetani anatumia kwa ajili ya kusambaratisha ibada na kuzuia isifanyike. Na kwa hivyo napenda tuchukue dakika moja bila kuharibu wakati, twende mbele zake Mwenyezi Mungu. Pia unahitaji, mwambie, mwambie, mwambie. Speak to God now. Let us take a moment, 1, 2, 3 minutes, and be able to lift our voices before the Lord. Na tumwambie Bwana, achilia ile uaminifu wake. Ametupa uzima, amelinda jamii zetu, wake wetu, waume wetu, watoto wetu, vijana wetu wamekuwa wakitoka kila siku kwenda na kurudi, wanacheza nje. Ni Mungu tu ambaye amewalinda, amewahifadhi. Kuna watoto wamefariki, kuna vijana wamefariki, kuna wazee wamefariki, kuna hata wamama wamefariki, lakini Bwana ametulinda na kutupa amani. Just tell God, thank you for the gift of life. Thank you for his protection. Thank you for his mercies. Thank you for his provision. Even if you might be struggling financially or health-wise, but the Lord has given you enough grace this far to be able to go. And so we can be able to lift our voices and tell him that we appreciate, we love him, we are proud of his faithfulness in our lives, and we continue to trust upon him. Yeye ndiye tegemeo letu. We trust upon his healing. We trust upon his provision. We trust upon his protection. We trust upon his mercies that are new every morning. Baba, tunalisifu na kulinua jina lako. Unastahili sifa na utukufu katika mioyo yetu. Tunalisifu na kulinua jina lako asubuhi ya leo, kwa maana tumekuona ukiwa mwaminifu. Umetenda makuu, na Bwana tuna kila sababu ya kukwambia pokea sifa na utukufu. Tunalihimidi na kulinua jina lako, na neno lako limetukumbusha ya kwamba tuna haja ya kuomba bila kukoma. Na kama vile wapendwa wa kanisa la kwanza waliweza kujitosa katika maombi wakati kanisa liliingia katika mateso, ndivyo hivyo ulimwenguni kanisa liko katika mateso kwa sababu ya maambukizi ya korona ambayo imesababisha kutokuwa na ibada kwa pamoja, kutokuwa na ushirika, kutokuwa na hata Bwana ushirika wa pamoja na kumega mkate, kula pamoja, kushiriki pamoja, kuomba, kusoma neno lako. Na Bwana tunaomba katika jina la Yesu Kristo, kama vile ulivyonyosha mkono wako na ukamuokoa Petro kutoka gerezani akiwa amefungwa minyororo, akiwa amezingirwa na askari, ndivyo Bwana tunavyoomba katika nchi yetu ya Kenya. Una uwezo wa kushuka na Bwana kuondoa minyororo, kuvunja minyororo ya korona, na Bwana kutupa uhuru. Rejesha uhuru wetu wa kuabudu, rejesha amani yako katika nchi yetu na katika ulimwengu. Baba, ninanena baraka zako, ninanena uponyaji kwa wale ambao wameambukizwa na sasa wanaendelea na kupata madawa. Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mkono wako wa uponyaji, jinsi ulivyovunja vunja minyororo iliyomfunga Petro, una uwezo wa kuvunja vunja coronavirus na kuiondoa katika nchi na hata katika ulimwengu. Ingawaje tunajua ni njia ya shetani kutesa kanisa, kuleta uoga na kutupeleka mbali nawe. Baba, ninaomba ya kwamba itatuleta karibu nawe na kukutegemea. Baba, waponye, wakinge jamii zetu, kinga kanisa lako, kinga wahudumu wa afya, tukinge sisi wote, maaskari wetu ambao wanatulinda na kila sehemu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ponya nchi yetu. Una uwezo. Umeliahidi Suleimani, kama utaachilia Baba magonjwa yasiyo na tiba, kama utaachilia ukame, kama utaachilia janga la kila aina, kama watu wako wanaoitwa kwa jina lako watanyenyekea na kuomba na kutubu na kutafuta uso wako, basi utaweza kusikia kilio chetu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, pokea kilio cha watoto wako ulimwenguni wanaokulilia, nchi yetu ya Kenya wanaokulilia, kanisa lako, watoto wako. Baba, tuponye katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukaweze kuleta uponyaji na Bwana kupunguza maambukizi na Bwana Maisha yetu kurejelea na Bwana kutafuta mapenzi yako. Pokea sifa kwa maana wewe ni mwaminifu. Wapendwa wetu ambao ni wagonjwa, Bwana tunawainua mbele zako, wakumbuke, unawajua jina kwa jina. Tunaomba mkono wako wa uponyaji uwe juu yao Bwana, watembelee. Babake Agnes namuombea akiwa kitandani hospitalini, nyosha mkono wako wa uponyaji. Tunaombea Jane Ngwai ili ukaweze kunyosha mkono wako na kumfikia na kumbariki. Naombea Frida Mumbo kazini na kumbariki na kumuinua. Mamake Catherine tunaomba katika jina la Yesu Kristo uponyaji wako na amani yako. Baba, tembea katikati yetu. Gusa kila mmoja wetu ambaye anaumwa, na tunanena uponyaji wako, uponyaji wa kifedha, uponyaji wa mahitaji hata ya kimawazo. Tunaomba Bwana ukaweze kutembelea, tupe amani yako, tupe Bwana nguvu zako. Tembelea kila hitaji, kila jamii, kila mtoto wetu wa Sunday school mahali aliko, vijana wetu wa wanarika, ushirika wa mama, ushirika wa wazee. Tunaombea kila mshirika wetu Baba ukambariki, hata wazazi wetu ambao wako na watoto na wako nyumbani pamoja na watoto wetu, tunawaombea baraka zako. Asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya kunena nasi, na tunaomba Bwana utazidi kuwa pamoja nasi. Shughulikia kila mmoja wetu, shughulikia mahitaji ya kanisa hili, shughulikia nchi yetu ya Kenya, shughulikia kanisa la AIC. Na tunaomba nguvu zako na baraka zako sio pamoja nasi. Tunajiachilia mbele zako wiki ijayo Bwana, ili ukaweze kutembea pamoja nawe. Tunaomba ukaweke milango wazi ya baraka, watu wako watakapobisha watafunguliwa. Panua biashara zao, panua ajira zao, na Bwana ukawajalie neema yako. Kuwa pamoja nasi na tupe amani yako, tupe ushindi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tunatamatisha ibada yetu. Kama vile tumekuwa tukiwataarifu ni kwamba tumekuwa na mradi wa kuinua hapa, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya mbali tumefika. Last Sunday tuliwafahamisha mahali tumefika. We've still done some adjustments during the week. Sehemu hii tulikuwa hatukuwa tumefunika na mabati, mumeona tulibomoa hii fence pia ilikuwa imekaa vibaya na tukainua na tukaweza, imepakwa rangi upande wa mbele. We've done those few adjustments na tunashukuru Mungu mahali tumefika. Kuna sehemu bado zimebakia, kwa hivyo tunazidi na kuomba kama utapenda kuhusika. Tunahitaji kuweka madirisha ya vioo katika hizo dirisha ziko hapo tatu, and kwa hivyo nahitaji grill ya chuma ile ambayo na pia kuweka vioo. It's costing about 12,000 zote zikiwa tatu pamoja na vioo. Kwa hivyo kama ungependa kuhusika tutashukuru. We are meeting to work on. Mnaona hapo katikati kuna space imeachwa ambayo tunahitaji kutafuta mbinu ya kufunika. Still we invite you for your involvement. Kama Bwana atakugusa katika WhatsApp group, we've given the guidelines and details so you can be able to follow with us, na naamini ya kwamba atabarikiwa. Baada ya hii tunakutana joint meeting kwa ajili ya kufanya consultation LCC development na group leaders kwa ajili ya kufanya consultations on the way forward. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya umbali ametufikisha. Asante kwa ajili ya kuhusika. Pia tuliweza kukopeshwa pesa na mshirika kwa ajili ya kuweza kumalizia hii. We borrowed about 90,000 to be able to complete this structure, na kwa hivyo pia kuna nafasi tulisema ya kwamba second round kwa ajili ya kwenda kumalizia hiyo na kwa ajili ya kuweza kufunika huko. Na kwa hivyo as we communicate, please follow up and be able to be part and parcel of the project, na tunaamini ya kwamba Bwana atatubariki. Kwa hivyo Bwana tubariki, tuwe na wiki njema, tuzingatie masharti ya huduma ya afya tafadhali. Tusi ignore ya kwamba hakuna corona. Wengine wanasema hakuna corona, lakini corona ipo, na kwa hivyo utahitaji kujikinga. You don't wait until you experience yourself ama mtoto wako ama mume wako. Let's take the necessary precautions. Tunapoingia, utaratibu ni kwamba tunahitaji kunawa pale na tunahitaji kuwa na mask yetu throughout the service, na pia unapotembea katika nje unahitaji kuzingatia hiyo ama kusanitize. Let us keep distance ili tuhakikisha kwamba hata tukitoka, wengine huwa wanazingatia kunawa wakiingia, lakini wakitoka wanatoka. It's good pia kunawa. Tuko pamoja.
Vizuri kunawa kwa sababu unaweza kuwa umeshika kitu, either of the things ambayo labda imekucontaminate, na the more you stay with that contamination, labda hujui utafika kwa nyumba usahau na kunawa, ama ufike kwa nyumba usalimie mtoto akuja kwa. Ni vizuri tunapotoka, let's also follow the same, tunawa mikono tunapotoka, na Bwana tubariki na tuwe na wiki njema yenye baraka. Naomba tusimame tuseme neema and look to someone, mwambie usisimame hivyo kijiti, neema ya Mungu wetu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen. Bwana tubariki, tuwe na wiki njema. We are meeting leaders. Tulikuwa tumetaja ya kwamba NCC development and group leaders. Tutakuwa group leaders ya wamama, wazee na vijana. Tutakutana briefly, kwa hivyo tusiondoke. Bwana tubariki.